Na ni cheap.
Ni cheap, nakwambia huku mambo ni cheap.
Very cheap.
Hadi chakula. Thika yote, unaona Thika yote, ukitaka kukaa maisha ya chini kuja.
Haya, ndio hiyo imekwisha wasili. Pilau na cabbage salad ama coleslaw. Hizi ni coleslaw. Alafu nakwambia ile jam iko huku. Hey. Imebidi tu unaona magari zina nini?
Wacha tu. Hadi gari zinatevia.
Zinapitia njia yenye haifai. Hebu nishikie. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson. Today is a beautiful cloudy rainy day and we are back in Kiganjo, Thika Constituency, Kiambu County. Nilikuwa nimekuja huku last time, so hii ni video imekuwa requested na nyinyi mkasema nirudie Kiganjo. Kiganjo is one of the fastest growing estates in Thika Constituency ama Kiambu County. Ni town ingine iko so populated, majority ya residents wanafanya kazi kwa hizi makampuni ziko huku Thika na wengine ni students wa MKU. So ni place ingine poa sana, imegrow ukicompare na last time vile nilikuwa nimekuja. Kiganjo is one of those towns. Mi mwenyewe nimekuja mara nyingi. Yes, sikai Kiganjo, lakini nimekuja more than 30 times ama hata 40. Tukiwa na Fremo hapa tumekuja Kiganjo sana. So tunajua Kiganjo in and out, like kila mahali. So leo sisi ndio tunawaonyesha kila mahali tunajua. Kiganjo is one of the most affordable estates in Thika Constituency na ni place ingine poa sana. Nyumba huku ni very cheap, iko na small market, iko na market ya kuuza nguo, iko karibu sana na Kiandutu yenye muona tumepita. Hii njia unaona imerudi hivyo nyuma, imeenda mpaka Kiandutu yenye muona tumepita. Alafu zile ni makampuni zile zinakuanga huku Thika. Alafu Kiganjo sasa iko na huku hivyo mbele. Tumekuja na ThikaRoad. Kiganjo imepakana na Makongeni ama Kameno na bado imepakana na Kiandutu slums. So saa hii already tushafika, acha tuonyeshe vile Kiganjo in Thika Constituency, one of the most affordable, one of the fastest growing Towns in Kiambu County inakaa. And I hope you'll enjoy this video. So take this time to hit that like button, take this time to share this video, na usikose kusubscribe to this channel. So with that said and done, see you in Kiganjo, Thika Constituency, Kiambu County, in the great Republic of Kenya. Welcome to Kiganjo, a fast-growing town tucked away in Thika Constituency, Kiambu County, Central Kenya. Kiganjo sits about 6.8 kilometers from Thika Town and roughly 50.8 kilometers from Nairobi CBD, making it a perfect escape from the city's rush while still being close enough for daily commuting. The town is located along Nairobi-Garissa Highway and is well connected via ThikaRoad, offering easy access to Nairobi and surrounding towns. It borders well-known areas like Makongeni and Kiandutu slum, zote nilikuwa nimewapeleka. Now let's talk about what makes Kiganjo special. Its affordability. Compared to estates around Thika like UTI, Kiganjo offers much more budget-friendly living without compromising on convenience. That's one of the reasons why many Mount Kenya University students choose to live here. Affordable rent, simple lifestyle and easy access to Thika Town. Kutoka Thika mpaka Kiganjo fare inakuanga ni 40 Kenyan shillings na bado vice versa. Huwezi compare na areas zingine nimewapeleka mahali fare huwa ina vary depending na time. Kama ni rush hour, fare inakuanga iko juu, na kama ni masaa yenye si rush hour, fare inakuanga iko chini. So Kiganjo fare inakuanga iko constant. The town center is always alive, filled with activity from morning till night. Here you'll find small informal markets, vibandas and vibandaskis serving affordable meals to residents. The streets are lined with small businesses selling everything from second-hand clothes to groceries. It's a place where the hustle feels real and daily life is grounded in simplicity.
Housing in Kiganjo ranges from older style apartments to more modern residential flats, all reasonably priced, attracting students, families, and small business owners alike. The cost of living here remains low, and that's a big part of Kiganjo's appeal. The town is well populated, and while it has just one main tarmac road passing through it, most of the inner roads are murram, often facing challenges like potholes and flooding during the rainy seasons. So kutoka hapa ndio lami inaishia, na ukiangalia huko mbele unaona Mount Kilimambogo, iko Oldonyo Sabuk National Park. Alafu hapa ndio sasa Kiganjo, ile side ya mashambani inaanzia. Huku utapata kuko na mashamba, watu wanafanya ukulima. Sijui kama kunauzwa mashamba, kama unajua kunauzwa mashamba unaweza comment down below, but ni area iko so isolated, alafu imenyamaza sana, but mostly ni nyumba za watu, family homes, alafu bado kuko na small businesses. Hii ni place poa kwa tunataka kukaa Kiganjo, lakini hawataki kukaa huko town center mahali kuko na makelele, wanataka kukaa na huko nyuma mahali kumechill kabisa. So hii njia mnaona tunaingia saa hii inaenda mpaka Makongeni, lakini itapita ka town kengine kadogo kanajulikana kama Kameno. So kama unataka kwenda kufanya grocery shopping na hutaki kununua huku Kiganjo, unaweza lipa 30 bob uende mpaka Makongeni, soko ile kubwa kabisa iko karibu na Thika, hapo karibu na Nairobi Garissa Highway, uende ufanye shopping yako huko. But as I told you, not everything in Kiganjo ni poa. Kuko na issue kubwa sana ya barabara, especially na huku interior. Apart from the affordability of this place, ukikuja huku make sure uko na gumboot, otherwise utaingia kwa matope.
Terms of amenities, Kiganjo has several churches, local hospitals, and the Kimuchu police station, which helps maintain a generally good level of security. But as always, it's wise to be cautious, especially in poorly lit areas at night. Overall, Kiganjo stands out as a town that blends affordability with access, offering a simple, grounded lifestyle not too far from the buzz of Thika town. Whether you are a student, a young professional, or just someone looking for a cheaper yet vibrant place to live, Kiganjo is worth exploring. Sawa. Sasa tumeenda kwa hoteli Kimuchu. Mpo na place ingine apart from hapa juu?
Ama specific unatafuta za aina gani?
Ah, ni eh? Hapana, ni vile nilikuwa nataka kukula hapa ni nikirecord juu nafanya YouTube, but ngoma kayo ndio naona haiwezi.
So mwezi kama aliko na
Unless uzime for some few minutes tukule tuende. Is it possible?
Sawa, tunaweza zima bado.
Sawa. Tumemanage kuzunguka Kiganjo karibu yote, like tume tackle the main town ya Kiganjo, the center of, tumetackle center town of Kiganjo, tukaenda na huko outskirts, tukateremka na huko hivyo chini na tukapitia kanjia fulani kana kuanga crowded sana. So saa hii tuko kwa hoteli inajulikana kama Kimuchu. Imagine sijua police station huku Kiganjo inaitwa Kimuchu. Leo ni the first time nimefika hiyo side ya na chini. So saa hii tuko mahali juu, tumeitisha pilau, inakuja na salad plus chai juu ya baridi, kuko na baridi sana. Tuko mahali juu kabisa, so wacha tuletewe chakula tuone vile inaonja jamani. Yaani tumefanya wakazima TV. Tumewaambia wazime muziki kwa sababu ya copyright issues. So wacha tungoje tukule. Hatungeenda na wameshatuzimia hadi TV. So tumeitisha chai kwanza, ndio hiyo chai. Haya, ndio hiyo imekwisha wasili. Pilau na cabbage salad ama coleslaw. Hizi ni coleslaw. Alafu Mr. Fremo ndio yake, the same same thing. Uko bie. Hiyo food ina slap. Ina slap ile mbaya. Alafu na hiyo salad. Acha tu. Salad and I think wameweka sukari.
Kwa
Iko very sweet. Lakini kuna too much sugar. Hiyo salad it's too much.
Ile chai iko poa. Iko na maziwa ya kutosha, majani iko poa. Everything is nice. Nilikuwa fikiria nimeona maembe.
Maembe hakuna.
Naona maembe. Already ati ya pineapple ni ngapi? Mananasi.
Mananasi kuna hii ya 100 na 30.
130.
Hizi 100 100.
100 100. Unaonaje? Hii ndio inakaa poa.
Hii iko sawa.
Anza tukatie hii. Ututolee hizi. Oshi.
Au hizo za juu.
Huku ni Kiganjo.
Huku ni Kiganjo.
Oh. Inakaa poa.
Vitu zinakaa bei rahisi.
Ni bei rahisi.
Huku vitu havinani. Unaona kitu kama hiyo ukienda mahali kama Limuru, hiyo utanunua 180.
180. Oh.
Limuru niliangalia nikaona hakuna hata. Unaona nini ya kama ni melon ya 10 ama mandizi ya 5, huku mandizi ni 10.
Mandizi Limuru yenyewe.
Limuru. Nilienda huko nikaogopa. Viazi kupima huwezi pata ya 30 kutoka 50.
We. Na huku sasa rent ni kama ngapi kama bed sitter?
Kabedi sita ni 5000.
5K. One bedroom
One bed unapata na 70.
75. Na ni cheap.
Ni cheap nakwambia, huku mambo ni cheap.
Very cheap.
Hadi chakula.
Naje ni nini niko naishi huku juu nimeona barabara si poa.
Ni barabara lakini huko si barabara iko sawa.
Huko tu main peke yake.
Lakini huku barabara ni barabara.
Oh. We. Na je security, what about security?
Lakini in terms security iko sawa sana.
Hakunanga issue yote.
Hakunanga issue ya security.
Oh, na maji ni fresh.
Na maji ni fresh.
Oh. Watu wengi wanakuwa huku ni students.
Yeah, student wa MKU, Thika Tech, hivyo na hizo college ziko Thika.
We. Oh. Lakini huku nimeona hii ndio ile town iko affordable Thika yote.
Thika yote, unaona Thika yote, ukitaka kukaa maisha ya chini kuja huku.
Na je hii Makongeni?
Hata Makongo sio expensive, lakini ukienda Makongeni ile side nyingine ya BAT, huko nyumba ni expensive.
Yeah. Ni expensive.
Kama mimi nyumba yenye nakaa saa hizi ni single, nalipa 2,500
Kai 2,500.
na unapata ya 2,000 na iko karibu na barabara na ni ya mawe tu, sinakaa hapa nyuma, si unaona sasa.
Na ni ya mawe.
Hata hapa juu ya High Point nilienda nikapata nyumba ni very much expensive, single ni 35.
Very expensive. Nipe simu.
So ukitaka biashara ama kufanya mambo ya biashara huku, fanya huku. Ukikaa huku maisha inakuwa cheap kidogo na biashara iko sawa.
Na biashara iko poa kabisa. Oh. So ni shida gani iko huku like nyinyi mna
Sasa ile shida naweza kuambia iko huku ni mambo na sewerage ama sasa hii maji na barabara peke yake.
Oh, hiyo tu ndio ile shida iko huku.
Hiyo ndio shida iko.
Oh.
Lakini maisha na kukula, yaani unapata kama chungwa na teni unakula.
Na hizi mnanunua wapi?
Hizi si Makongo ama unaendea kwa shamba.
Oh, Makongeni.
Sana sana sometimes naendeanga kwa shamba, kama hii nimetoa kwa shamba.
Oh. Kwa shamba uko na shamba wapi?
Na huku zaidi ya Murang'a.
Oh, Murang'a. Oh, nimeona hii inakaa poa sana. Hata nikiwa mbali nilikuwa nafikiria ni maembe.
Hapana. Ni mananasi. Hii hata si nilichuna jana, si ati ni kitu imekaa.
Nimeona iko fresh.
Iko very fresh. Ah, kula.
Hata nilikuwa nimeona nikamwambia, ndo zile maembe, acha tusimame. Turudi.
Ah,
Imesema so.
ni sawa.
Tumeshukuru sana.
Aya, hii.
Thank you mona.
Aya.
Tushamalizana na Kiganjo Thika Constituency, Kiambu County, and I hope you've enjoyed the video. Mmesikia vile hiyo place ni very affordable, ina grow very fast na ni place yenye naweza recommend mtu yote anakaa within Thika Witeithie na anataka kukaa mahali very affordable. Kiganjo ni place naweza suggest 100%. And with that said, I hope you've enjoyed the video. Take this time to hit that like button. Usikose kushare video na usikose kufinya hiyo subscribe button. And with that said and done, see you in the next one.